Shoga yangu, familia lakini haijambo.
Familia jambo, wazima wote wanakusalimia. Vipi hapa, mko poa?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli. Karibu sana.
Jana nilisikia umekuja nikataka kuja ila nikawa bi. Sasa shoga yangu nimepata kazi huko dukani. Kuna duka fulani hivi, kuna mkaka fulani hivi yupo. Alinipatia kazi huko, kuna duka lake la nguo, mavazi nini najua. Si unajua tena shoga yangu, mimi nakujua wewe mwana mitindo kwa karibu pale dukani kuna nguo za watoto wakubwa, karibu.
Da, shoga yangu, hongera sana. Ila mwenyewe hapa ndo nimefika hapa. Yaani unavyoniona hata sijavua nguo, nilikuwa safari. Kwa hiyo nitakuja kuangalia hizo nguo nije mnunulie hata mwanangu. Hongera sana lakini.
Haya rafiki yangu, nitashukuru ukifika pale dukani mna ukanichangia nikajua kama marafiki zangu wananipenda. Karibu sana.
Ila haina shida dada. Nitakuja. Yaani soon nitakuja muda wote mtaniona tu.
Ila rafiki yangu, nimekuona hapo, mimi nilikuwa na waiwai, si unajua tena kazi za watu hapa, nataka niwahi niende kule dukani.
Sawa. Karibu tena.
Haya rafiki yangu, mimi ngoja niondoke. Tutaonana ukija pale dukani utanikuta, sawa?
Sawa. Afadhali. Kumbe napendwa jamani. Hadi marafiki zangu wananikumbuka. Mimi nipange siku niende kuwaona jamani. Da, muda mrefu.
Hapa afadhali jamani, nimeoga nimejisikia vizuri. Ila hali yangu mbaya jamani. Najiuliza hapa watanisikia, yani watu watanionaje mimi jamani? Taonekanaje mbele za watu na hiki kiumbe? Mimi imekuwa hivi haraka. Nani anacheka? Mbona nasikia vicheko vya watoto? Mbona sijawahi kuona mimba ya hivi? Ngoja nirudie tena, labda sijasikia vizuri. Mbona ninachokisikia ni kweli? Hii nini tena? Hivi ni mimba au nini nimebeba? Sasa kwanza niende ndani, afu nitajua nini cha kufanya.
Habari za saizi?
Salama, karibu dada.
Asante.
Karibu, nikuhudumie nini?
Ngapi?
Hii mikoba mteja wangu. Huu hapa nauza 25,000. Huu hapa nauza 30. Hii hapa 30 30, huu na huu. Ila huu na huu 25.
Da, mbona ina bei sana?
Dadangu unaongea tu, mimi ninakuuzia, naweza nikakupunguzia.
18 siwezi kuchukua.
18 kwa huu au unataka upi?
Nataka mkoba huu hapa mimi.
Dadangu, huu mkoba kwa shilingi 18,000 kwa kweli utakuwa utanisamehe. Sikudanganyi, labda kwa huu naweza nikakupunguzia, ila huu hapa kwa kweli utakuwa umenipiga dadangu.
Kwa 20 siwezi kuchukua huu mkoba kwa 20.
Kwa 20 nitakuuzia kwa kuwa ni mteja wangu, ila usiseme, na kuomba usiseme kama nimekuuzia 20,000. Nimekuuzia kwa kuwa ni mteja wangu unanichangia hapa, nitakuuzia tu.
Okay, poa, ngoja niuchukue huu kwa 20,000 maana nimeupenda. Hii hapa hela. 20,000 hii hapa.
Haya dadangu, karibu tena. Mkoba wako huu hapa. Sijui nikufungie utabeba tu.
Hivyo hivyo kiaskari. Haya, asante, nashukuru, ngoja mimi niende sister.
Haya poa, karibu.
Haya.
Hivi dada yako yupo?
Dada yangu ndiyo yupo.
Sasa hivi naenda kwenye majukumu yangu, ila nikipata muda nitakuja huko.
Ina maana mheshimiwa mwenyekiti ulikuwa na shida naye sana?
Ndiyo, nilikuwa na shida naye na tena kubwa.
Okay, sawa, nitamfikishia huo ujumbe.
Sawa, ila usisahau kumwambia.
Sawa mheshimiwa mwenyekiti.
Shoga yangu, asante kwa chai. Sasa hapa mimi nataka niondoke, maana hapa nimekaa muda mrefu sana unajua.
Nashukuru sana kwa kuja kuniona.
Rafiki yangu na wewe pia asante. Maana nimekuja hapa umenikaribisha vizuri, umenipa chai, nimekunywa, nimeshiba. Inshallah namshukuru Mungu.
Da, kidogo nisahau, nimekumbuka kuna jambo unishauri.